Chamber Talk Show, nikukaribishe ndani ya Chamber Talk Show. Nikwambie tu kwamba leo hii ndio tunafika tamati ya chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi mkoani Singida, na imekuwa nzuri kweli kweli. Wamekuja, tumezungumza nao Jadili, lakini pia Madam Christowelu, lakini na mamangu utakuja kuwasikia wakizungumza. Je, chanjo hiyo imeendaje na namna ambavyo mkoa wa Singida ulivyoweza kuitikia. Mimi nisiwe mzungumzaji, na kama ninavyokuambia kameramani yangu ataonyesha wapi tunaelekea na tuweze kuzungumza. Na hapa tumekutana na Madam Jadili, atajitambulisha yeye ni nani na anafanya nini. Karibu sana.
Naitwa Jadili Mwangilonya, ni mratibu wa huduma za chanjo mkoa wa Singida. Chanjo kama ulivyosema tunafikia tamati leo. Tulikuwa tunalenga kuwachanja wasichana 178,000. Leo ikiwa ni siku ya tano, takwimu za leo bado hatujapata, lakini mpaka jana tuliweza kuchanja wasichana 172,000. Kwa hiyo tutafika na kuvuka lengo tuna uhakika, sababu tunaendelea kujipanga. Lakini cha msingi watoto wafikiwe. Tunahitaji ushirikiano kutoka kwa wazazi.
Mpaka leo tumefika asilimia ngapi?
Leo tuna asilimia 97, bakia asilimia 3 tu.
Na umeonaje sasa mwitikio?
Mwitikio ni mzuri, mwitikio ni mzuri sana sana sana. Niwashukuru sana wazazi pamoja na walimu, sababu tumeshirikiana vizuri sana na wenzetu upande wa elimu, wametusaidia sana kufikisha ujumbe kwa wazazi na walezi.
Mwana Chamber Talk Show, tunaondoka hapo, tumeachana naye huyo na tayari tumeshamfanyia yale ambayo Angaliba anayafanya, na sasa tunakutana na Madam Christowelu Chazi Kikoricho anazungumza. Habari dada yangu, na umependeza kweli kweli.
Amina, asante sana kaka yangu.
Nani huyo anayekutayarishia hivi?
Yupo.
Yupo basi, yupo, si tuiachie hapo kwamba yupo.
Asante sana. Ndio, ndio.
Tuambie ni nani na chanjo imeendaje?
Asante sana. Mimi naitwa Christoweru Barnabas, ninaratibu huduma ya afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Singida. Na kwa mkoa wa Singida kwa wiki hii tumekuwa na zoezi la chanjo ya HPV ambayo inakinga saratani ya mlango wa kizazi. Chanjo hii tumeifanya mpaka leo hii, lakini leo ndo tunahitimisha. Sasa kipekee kabisa mimi ninapenda sana kuwashukuru Wizara ya Afya kufikiria kuwachanja hawa wasichana wenye miaka 9 mpaka 14. Lakini tumefanya kazi hii kubwa kwa ushirikiano mkubwa Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu. Maana Wizara ya Elimu ina wasichana ambao wako shuleni, lakini tumeifanya pia kwa ushirikiano mkubwa na jamii, viongozi wa kijamii wametusaidia kuwafikia wale wasichana ambao hawako kwenye mfumo wa shule ambako wako nyumbani, lakini pia na wao tumeweza kuwafikia. Lakini zaidi pia tumefanya kazi hii ya kuhabarisha wananchi, ya kufikisha elimu kwa wananchi kwa kupitia vyombo mbalimbali. Redio yetu Standard Radio imekuwa mstari wa kwanza wa mbele katika kufikisha habari kwa wananchi. Lakini pia tuna wadau ambao wametusaidia sisi wote kwa pamoja kufika hapa redioni na kuzungumza chanjo hii, kuelimisha jamii. Tumekuja hapa tukiwa tumepata ufadhili kutoka shirika la USAID Afya Yangu Northern kwa Singida, lakini pia mdau wetu mkubwa UNICEF ametuwezesha kufanya vipindi vyote tukiwa pamoja na ndugu zetu Radio Standard, lakini zaidi Radio Standard yenyewe, Standard Radio, sorry, wamesimama katika kuhakikisha kwamba vipindi na maswali ya wanajamii ambayo wamekuwa wakiyauliza yameweza kuwasaidia kuwafungua na kuwatoa wasichana wakapatiwa chanjo. Lakini na wadau mbalimbali, hata yule msikilizaji aliyekuwa anatusikiliza ameweza kutupa maswali, maoni, wote tukafanya kazi pamoja na jamii ikawa imeelewa umuhimu. Ninaamini kufikia asilimia hiyo tulioifikia 97 ni kwa sababu ya uhabarisho na elimu tuliweza kuitoa kwa pamoja kuanzia Wizara ya Afya mpaka kwa yule mwananchi ambaye ana binti huyu na binti mwenyewe akajitoa. Kwa hiyo tunasema chanjo yetu kwa mkoa wa Singida, wale walengwa tuliowakusudia 178,114 tumewafikia kupitia ushirikiano mkubwa ambao tumeufanya pamoja. Asante sana pia na kushukuru na wewe kwa kutupa nafasi hii. Kwa kweli tutaendelea kuhamasisha jamii hata kwa chanjo zingine au mazoezi mengine ya kitaifa yanayokuja. Tunaamini tutafanya kazi kwa pamoja na tutawafikia walengwa. Asante sana.
Madam Christowelu, Anaongea sana, ukimwachia nafasi unaweza ukasema basi, lakini ni vitu vizuri sana anaongea. Kristo Welu Jadili, lakini tumekuta mama shikamoo.
Mara, habari za asubuhi.
Safi. Mimi mwanao leo nimekuja hapa, nataka tujue na wewe usisitize kama ambao ulizungumza wenzako, chanjo hii imekuwaje?
Ndio. Sawa sawa sawa.
Kwa jina na nafasi yako.
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Sara Mkumbo, ni afisa elimu watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi na elimu maalum, lakini pia ni mratibu wa afya shuleni mkoa wa Singida. Kwa kweli mimi kipekee kwanza naomba nitoe shukrani zangu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili ambalo wanawake wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu, lakini ameona ni vyema aweze kutoa chanjo akishirikiana na wizara za afya, aweze kutafuta chanjo na kugharamia chanjo kwa ajili ya kuwachanja wasichana wetu wenye umri wa miaka 9 mpaka 14. Kwa kweli hili ni jambo la kipekee na ni jambo zuri sana ambalo litawasaidia sasa wasichana wetu kutimiza ndoto zao. Wasichana wengi wamekuwa wakisoma, lakini anakuja kuwa daktari, anakuja kuwa labda afisa yoyote ile wa serikali au anafanya kazi za kijasiriamali, lakini unakuta anapoteza ndoto zake kwa kupatwa na hili janga la saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo kipekee ni waombe, zoezi letu linaenda kuishia mwisho leo. Kwa yule ambaye hajapata chanjo, niombe jamii wanayenisikiliza waweze kutoka wawapeleke wasichana wao kwenye kituo cha afya cha karibu au shule wakapate chanjo hii kwa ajili ya kutimiza ndoto zao.
Sawa, na hapo sasa tunamalizia, twende tukakutane na wenzetu pale sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwanachemba Talk Show, hivi ndio chemba tunavyofanya. Sasa wewe mama, kwa sababu sasa Charles Koricho ambaye ndio cameraman wangu. Hawa ndio ambao nimezungumza nao, lakini wamefanya vizuri sana chanjo hii ya kujikinga kwa wadogo zetu. Mlikuwa mnaendelea na nini? Mlikuwa mnaongea nini?
Tulikuwa tunaweka mikakati namna gani
Kwamba leo tutamalizaje?
Kumbe. Basi niseme tu kwamba Mwanachemba Talk Show, shukrani sana. Natoka Nduki hapa, ndio Chamber Talkshow tunavyofanya. Asante sana na siku njema.